Naitwa Mrs. Charlotte Mbabazi, ni meneja wa shule za Eden. Niko mwalimu, nafundisha geography na English. Leo tuna mahafali ya kidato cha nne ambapo shule ya Eden Sekondari ilianza mwaka 2008. Leo ni mahafali ya saba tangu tulipoanza kuhitimisha kidato cha nne, na watoto wetu leo wamehitimu wakiwa 66. Tulianza na idadi ndogo ya wanafunzi. Ndani ya mwaka 2008 tulianza na watoto 12. Mwaka 2009 walikuwepo watoto 20. Mwaka 2010 walikuja 22. Kwa hiyo kila mwaka walienda wanaongezeka mpaka hao wanaomaliza kidato cha nne walianza wakiwa 75, wamemaliza wakiwa 66. Katika mazingira ya Eden tunafundisha watoto. Nia yetu kubwa ni kuwapa elimu bora kwa ajili ya maisha yajayo. Kwa shule ya msingi mwaka huu ni mwaka wa 14 sasa, ambapo shule ya sekondari imefikisha miaka 9. Nia yetu kubwa ni kupata watoto wazuri wa Tanzania ambao watakuwa na elimu nzuri kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Taarifa yangu kwa wazazi ni kwamba wasiwe na wasiwasi juu ya Eden. Tunapenda kufundisha watoto na tunaahidi kwao kwamba watoto wote watafaulu mitihani na watakuwa na tabia njema siku zote wawapo Eden. Eden Primary inapatikana eneo la Kangae, iko katika kata ya Nyakato, ni wilaya ya Ilemela. Eden Sekondari inapatikana eneo la Mandu, ni katika kata ya Nyakato pia wilaya ya Ilemela. Kwa wale watakaokuwa wanapendezwa na kuja Eden, wanatakiwa kwanza wachukue magari ya kwenda Nyakato kama wanakuja kwa ajili ya kuangalia mazingira. Na wale watakaopenda kupiga simu, namba zetu ni 0765 80 63 51. Namba nyingine ni 0768 93 54 76. Karibuni wote.
Neno lako la mwisho kwa wanafunzi ambao ndo hivi tunawaaga, kwa maana wale form 4 wanajiandaa na mtihani.
Watoto wetu waliomaliza kidato cha nne sasa, neno langu kuu kwao ninawaombea Mungu awatie nguvu wafanye mitihani vizuri, maana wiki moja imebaki. Na watakapomaliza mitihani, naomba wawe na tabia njema, wawe mawakala wazuri wa Eden kule waendako, kwani tumewafundisha vizuri. Kwa wazazi pia naomba watuamini na walete watoto wao Eden, hata yule ambaye hajaja amlete. Tunaahidi kufanya vizuri na kuwaongoza hao watoto na kupata elimu bora kwa wakati ujao. Karibuni wote.